Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tuna habari ya kunena kwa lugha tunaendelea nayo, na tumeshaangalia mambo mbalimbali. Tumeshamaliza na kazi za Roho Mtakatifu. Sasa leo tuingie kwenye jambo jipya kuhusu jambo hili hili la kunena kwa lugha. Jambo hili hili la kunena kwa lugha, tuingie sehemu ya pili, nayo ni karama za Roho. Karama za Roho Mtakatifu ndani ya Mkristo. Karama za Roho Mtakatifu ndani ya Mkristo. Tutaongozwa na kitabu cha waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12. Waraka wa Mtume Paulo, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12, taanza na mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho, sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu awezaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yule yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Amen. Karibu sana, ujisikie furaha kufuatana nami katika jambo hili zuri, jambo hili zuri sana, jambo hili zuri sana. Na mimi nikwambie, shetani asingependa usikie hiki ninachotaka kwenda kukwambia, asingependa, lakini usikubali, usikubali. Mwambie Mungu, nataka kusikia hiki tena. Yawezekana umeshasikia, lakini usikie tena. Lakini nakwambia asingependa usikie, lakini kwa uwezo wa Mungu wetu na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kwa uwezo wa Yesu Kristo, tende pamoja tusikie tena habari hii nzuri sana ya baraka. Tunaangalia kama nilivyokuambia, karama za Roho Mtakatifu ndani ya Mkristo. Karama za Roho Mtakatifu ndani ya Mkristo. Sasa karama ni nini? Karama ni kipawa, wengine huita vipaji ndani ya mtu. Mungu huwa ana tabia kugawa vipaji au vipawa, karama ndani ya mtu. Na karama hizi ama vipawa hivi ama vipaji hivi Mungu humpa mtu yeyote bila kujali yeye ni nani, yukoje, lakini anampa tu, ili mradi yule mtu ana Roho wa Mungu ndani yake. Kwa hiyo Roho wa Mungu akiingia ndani yako atakupa vipawa. Na hivi vipawa hatuwezi kupewa sawa, hatuwezi kupewa sawa.
Kwa sababu sisi pia tunatofautiana. Tunatofautiana nini? Tunatofautiana uwezo, ufahamu, nguvu, mahali na kadhalika. Kwa hiyo kwa sababu ya tofauti zetu, na Mungu naye hutupa vipawa hivi kulingana na tofauti zetu. Na Mungu anapompa mtu ana sababu ya kumpa na kusudi maalumu. Sasa hampi tu mtu kwa sababu anampa, lakini anampa kwa sababu anajua atatimiza kusudi lake kupitia kipawa hicho anachompa. Maana hicho kipawa ambacho unapewa na Roho ni kipawa ambacho kitakufaidia wewe na kanisa, kitalifaidia kanisa. Kwa hiyo viko vipawa mbalimbali tutakavyoviangalia hapa. Na jambo la pili ambalo tutaliangalia linaitwa huduma. Huduma. Huduma na zenyewe tutaziangalia baada ya kumaliza hivi vipawa au karama hizi za Roho. Na karama zenyewe ziko 9, kwa hiyo tutaenda moja moja, hatua kwa hatua mpaka tutakapomaliza. Na tukimaliza basi tutaingia kwenye huduma. Tutaingia kwenye huduma na zenyewe tutaziangalia hizo huduma ambazo Roho Mtakatifu humgawia kila mtu apendavyo yeye. Sasa hapa mwandishi anasema basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Kama nilivyotangulia kusema, Shetani asingependa ufahamu, lakini Mtume Paulo aling'amua jambo hili akawaambia Wakorinto kwamba sitaki mkose kufahamu. Na mimi niko hapa kutaka ulifahamu jambo hili. Ukilifahamu jambo hili, shetani umemweza. Shetani hana hata kuwa na nafasi wala sehemu katika maisha yako. Kwa hiyo jambo hili ni muhimu sana kulifahamu. Sasa kwa maelezo haya naomba ujiandae. Kipindi kijacho tuanze kudadavua jambo la kwanza, tutaendelea la pili mpaka tutakapomaliza mambo yote. Lakini kitu muhimu kwamba mstari wa 4 kwa mfano anasema, basi pana tofauti za karama, bali Roho yeye ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, na Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Lengo lake ni kufaidiana, lengo lake kufaidiana, kunufaishana. Lengo la hizi karama ni Mungu akikupa ni ili ulisaidie kanisa, uwanufaishe na wenzako, unufaike wewe, linufaike na kanisa, wanufaike na wenzake. Ndiyo maana ya kufaidiana, maana yake kunufaishana. Lengo la huduma hizi au karama hizi unazopewa ni ili kunufaishana na wenzako. Anasema maana mmoja kwa Roho apewa neno la hekima. Sasa tutajua huko mbele, lakini kitu muhimu ambacho nachotaka kukwambia, Roho Mtakatifu atakapokupa kipawa fulani, na ninajua una kipawa fulani, hicho kipawa ni sio kwa ajili yako, lakini kipawa hicho ni kwa ajili ya kanisa na wenzako, ni kwa ajili ya kanisa na wenzako, ili Mungu atukuzwe. Kwa hiyo Mungu akusaidie, tutakapoanza kuchukua hatua kwa hatua, utajua wewe uko kwenye upande gani. Tutakapoanza kupitia kimoja kimoja, na wewe utajitaona tu kwamba na wewe uko upande gani. Na katika kipawa hicho basi kitumie kwa kufaidiana na wenzako. Mungu wa mbinguni akubariki, akusaidie. Tukutane tena kwenye hicho kipindi cha kuanza kuangalia moja moja. Nikutakie baraka za Mungu kwa jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.